Shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Masjid Sarigoi. Facebook. Kwa Facebook.
Aya ya 5, wa makhtalaftum fihi min shay fahukmuhu ila Allah. Aya ya 6, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Aya ya 7, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabail.
Tafuta hapa tasearch.
Aya ya 9,
Andika Masjid Sarigoi.
aya ya 8, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun.
Sarigoi.
Aya ya 9, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Aya ya 10, wataawanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan.
Sawa, sawa. Mbona
Aya ya 11, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Aya ya 12, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Aya ya 13, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Aya ya 14, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun.
sauti angalia angalia.
Aya ya 15, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Aya ya 16 na ya mwisho, kul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrik bihi shay'a wala yattakhidh ba'duna ba'dha arbaban min dunillahi fa in tawallaw faqulu ishhadu bi anna muslimun muslimin. Hizi ni aya ambazo nilikuwa nimeziweka pamoja ili kuuzungumza wahdatul islamia. Ama hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hadithi ya pili, mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Hadithi ya tatu, almu'min akhul mu'min. Hadithi ya nne, wala yansuranna ar-rajul akhahu dhaliman au madhluman. Hadithi ya tano, almuslim akhul muslim la yadhlimuhu wala yuslimuhu. Hadithi ya sita, almu'min lilmu'min kalbunyan. Hadithi ya saba, ahabbu ibadallahi ila Allahi anfa'uhum liibadihi wa aqwamuhum bihaqihi. Hadithi nyingine inafuata, ma min muslimani yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma kabla an yatafarraqa. Hadithi Ni nyingi zaidi, na wakati tukiwa tutakuwa twazitafsiri tutakuwa tukizieleza moja baada nyingine, lakini nikipenda kuisoma hadithi ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alaikum biljamaa wa iyyakum wal farqa. Ndugu Waislamu, sisi kama ummati Muhammad, na kama nimekuwa nikieleza kuhusu umoja wa Kiislamu ama undugu wa Kiislamu, Uislamu kama tulivyozungumza si bahati mbaya ati kwa kuwa ni jambo Mungu akashtuka akaona mambo haribika, ngoja niuanzishe Uislamu. Hakushtuka. Ni mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwongozo alimuumbia nao mwanadamu, kama vile tulivyokuwa tukiueleza, ili mwanadamu huyu aliyeumbwa kuwa khalifa akuwe na misingi ya kwanza ya kumtambua yeye alomweta hapa ni nani. Ndio katika faslu ya kwanza katika kueleza wahdatul islamia nimeingia kwenye kifungu cha kwanza ambacho kwamba kinaeleza ni'matullah, neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini nichague hiki kwanza bila ya kuangalia mengine kwanza? Neema ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na hiyo ndio akida. Hiyo ndio akida mwanadamu aliumbwa awe nao, ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila lau mwanadamu angekuwa ameatwa huru, hana mwongozo, hakuumbiwa umbile mwanadamu huu. Hata hivi sasa sisi twazua mambo na sheria ziko, mwongozo uko, yangekuwa makubwa zaidi. Lakini ndipo pale malaika walipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mwenyezi Mungu alipowaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumweka katika ardhi badali. Katika mtizamo wa malaika, kwa sababu ya kumfikiri huyu kiumbe huyu, na katika yale ambayo kwamba walikuwa wameyaona, na katika somo lao, ndio walimjibu wakamwambia, atajalu fiha man yufsidu fiha, uwe kule wataka kuweta jangili litakaoharibu kila kitu. Kwa sababu gani? Huyu mwanadamu ameangaliwa na malaika katika umbile la nafkhatu min turab, kwa sababu huyu mwanadamu kaumbwa na udongo, na udongo nana sasa kaangaliwa kwa picha nyingine ya kuwa huyu hile hapa ataleta ujambazi, huu hapa ataenda kuharibu kila kitu. Lakini kuna nasiri nyingine ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameweka pale, ambayo kwamba alafu alipowaambia fa idha nafakhtu fihi min ruhi, hapa ndipo kitu muhimu, na hii ndio kitu nakuta sisi hapa Waislamu ndio inatuleta pamoja zaidi, kama mfano tuliotoa. Sasa hii aqida ambapo kwamba Muislamu amekuja kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Inamfanya mwanadamu kubaki chini ya sheria. Sasa kwenye sheria hii ama mwongozo hunu, ndipo hapa mwanadamu anakuwa hana dharura ya kutoa isipokuwa tu ni kufuata ule mwongozo ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliuacha. Sasa Uislamu kwa kuwa ndiyo dini ya kumwongoza mwanadamu huyu, ndiyo njia ya kumwongoza mwanadamu huyu kumpeleka katika ule ukamilifu Mwenyezi Mungu aliyomtakia ya kuwa yeye awe ni kiumbe bora, khalifa. Sasa ni lazima mwanadamu aekewe misingi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na kujali wale viumbe ambao kwamba yuwakaa pamoja nao. Tukija kwenye Qur'an tupata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtumi, thumma auhaina ilaika anittabi'i millata Ibrahim, kisha tukakuletea wahi wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa ufuate mila ya babako Ibrahim. Hapa ndipo nataka kuitafsiri hii aya ya kwanza tulisoma, wadhkuru ni'matallahi alaikum. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwe afuate mila ya Ibrahim? Ama aya hii ni tuloisoma ya kwanza ina maana gani? Wadhkuru ni'matallahi alaikum. Aya hii ni katika wale wanazuoni wanaosoma wanasema ilishuka kwa sababu ya Khazraji na Ausi. Haya ni makabila mawili yalikuwako Madina. Makabila haya yalikuwa yana tabia ya kugombana kabla Uislamu haujakuja. Sasa watu hawa walipoingia kwenye Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaleta pamoja, wakashikana wakawa kitu kimoya. Sasa hapa hii ni moja katika dalili ya wahdatul islamia ama ukhwatul islamia, kwa kuwa kazi ya Uislamu ni kuleta watu pamoja. Hii ndio kazi ya Uislamu. Kazi ya Uislamu ni kuleta watu pamoja, si kazi ya Uislamu kuleta vurugu kwa watu. Ukiona pahala kuna vurugu kwa Waislamu, kwa Waislamu, kwa Waislamu na wasokuwa Waislamu, huwa kuna tatizo. Hapa huu ndio msimamo wa Kiislamu, na ndipo Mtume ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha sisi kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema, thumma auhaina ilaika anittabi millata Ibrahim, kisha tukakwambia na wewe Muhammad, tukakuamrisha na wewe Muhammad ufuate nyayo za Ibrahim, ufuate muongozo wa Ibrahim, ufuate mila ya Ibrahim. Ibrahim, Quran ina mambo makubwa imemzungumza Nabii Allahi Ibrahim. Moja, tukigusa moja ama mawili kuhusu Nabii Allahi Ibrahim. Ya kwanza, Nabii Allahi Ibrahim, ijapokuwa wanazuoni wanatoa rai tofauti, na mimi siko katika kuyajadili mambo ya wanazuoni, wale ndio sisi tutachukua elimu kwao.
Wengine husema ni baba yake hasa, wengine husema la, ni ami yake. Lakini tujalie awe ni babake ama awe ni ami yake. Nabii Allahi Ibrahimu huyu yualingania dini, anawatoa watu katika kuabudu sanamu. Babake yuwapeleka watu na kuwatengezea sanamu. Utapata hapa hata kwa kiongozi yoyote, wacha kiongozi wa dini, anakuwa na mtihani mzito, kwa kuwa yeye yualingania watu. Nyumbani kwake moto huwaka. Lakini kuna fundisho kubwa sana la Nabii Allahi Ibrahim, na hapa ndio sisi tunataka sana tusome Nabii Allahi Ibrahim ni nani. Mwangalie Nabii Allahi Ibrahim anapomwambia babake, kwa kuwa mimi nimepata ufahamu ambao kwamba wewe babangu huna, usiabudu sanamu. Ibrahimu babake anainuka anamwambia, funga mdomo wako. Tunaambia nini mimi wewe? Usiponyamaza nitakuatia adabu ya sasa. Lakini Uislamu unafundisha mambo muhimu sana. Uislamu tunataka tuwe ni makini. Ibrahim amlingania Mungu mmoja. Babake atoa watu kwa Ibrahimu, hataki watu waende kwa Ibrahim. Lakini Ibrahim anatumia lugha ya abati, ewe babangu mpendwa, ya abati, ya abati. Huyu ni Nabii Allahi Ibrahim. Babake yuwatoa, yuwakataza watu wasiende kwa Ibrahim, lakini Ibrahimu huyu anatumia lugha babangu mpendwa. Sisi Waislamu, fundisho hili ni letu. Si kwa kuwa ni Ibrahimu amefanya na yamekwisha, hizi ni hadithi ngano zimeisha. Haya ni mafundisho. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, wa kullan nakussu alayka min amba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Kula tukikutolea visa ama habari ya mitumi ni kukupa wewe nguvu, ni kutupa sisi Waislamu nguvu. Tujue sisi Waislamu tutakaa na wasokuwa Waislamu, twataka tufanye muamala na wao namna gani? Huu ndio Uislamu. Wacha kwa Muislamu na Muislamu. Hapa nataka tubaki kwenye hapa mada hii. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekuambia ufuate mila ya Nabii Allah Ibrahim. Ibrahim anamwambia babake Ibrahim anamwambia mtoto wake Ibrahim, ikiwa wewe utaendelea kuniingilia Ibrahim, takutia adabu mimi. Lakini Ibrahim lugha anayoitumia ni lugha ya abati, babangu mpendwa. Huyu ni Ibrahim na babake ambaye kwamba baba si Muislamu, mtoto ni Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu haukuja kuwapiga wasokuwa Waislamu. Uislamu umekuja kumtoa yule ambaye kwamba anaabudu sanamu, imlete katika Uislamu. Hapa ndipo Uislamu ulipo. Hapa ndipo misingi ya Uislamu inapojenga. Kwa kuwa haukuja Uislamu kufanya ugomvi kati ya Muislamu na asokuwa Muislamu.
Muislamu ametumwa yeye ni kiungo cha kumtoa ambaye kwamba si Muislamu amlete kwenye Uislamu. Na hapa ndipo utakapompata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Sayyidina Ali karramallahu wajhahu alkarim, kamwambia alipompatia bendera akamwambia, lau utauongoza mtu, utamuongoza mtu mmoja, khairul laka min humuri ni'am, ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Ngamia mwekundu wakati huo ni kama gari hizi za sasa, sijui tutaziita Mercedes Benz ama tutaziita Hama. Yani ni mnyama alikuwa na thamani zaidi. Kwa hivi huu ndio Uislamu. Kwanza utambue mbali ya kuwa yule yeye si Muislamu, lakini yeye ana cheo gani kwako, yeye ni nani kwako. Sasa ukisha kujua hilo, ndipo utakapojua kwa kuwa Uislamu haukuja kwa watu wa Uislamu peke yao, umekuja kwa ulimwengu. Wanataka watu wote waingie kwenye nini? Uislamu. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaula dafu Allahi nasa ba'dhum bi ba'd lahudimat sawamia, lau si Mwenyezi Mungu kuzuia watu. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakutoa amri kwenye Qur'ani hata siku moja mtu atolewe uhai asokuwa na hatia, ama watu wainuke basi sisi Waislamu kanisa imejengwa kule tuenda kuvunda? Hiyo ni tabia za kihuni, hizo ni tabia za kihuni, si za Kiislamu. Uislamu ataka wewe yule aliyojenga kanisa umtoe aye, ili lile kanisa libaki liwe ni ishara kwa kuwa hapa tulikuwa na kanisa, leo Makristo hatuna tena. Lakini maal asafi shadidi imekuwa si hivyo. Wakati wangu umenishia na sina budi, yale ambayo kwamba yamezobaki itabidi tutaendeleza kesho polepole, kwa sababu kuna mengi katika kuizungumza akida ama ni'matullahi, neema ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu na hasa Waislamu, ili tupate kujua huu umoja wa Kiislamu una thamani gani, na tukiuvunda kesho tutaenda kumjibu Mungu nini? Ama hapa hapa hatujaondoka, tutakuwa sisi tumejihesabu, kwa sababu kila mmoja hakuna soyua sawa ni lipi na la makosa ni lipi. Mpaka hapa narudisha kipaza changu sauti kwa mashekhe wangu, Sheikh Abdurrahman imamu wetu, Sheikh Aidarus Muhsin, ili pale pahala pameteleza waweze kuyarekebisha, na pale ambapo kwamba nimepata sawa, basi wazidi kuyafunua ili umma wapate faida ya umoja wa Kiislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametumba sisi binadamu katika hunu ulimwengu, akatupangia namna kwamba lau tukitokuwa na hunu umoja unaopiganiwa au unaolinganiwa, basi hatutoweza kuishi. Tukumbuka wengi wetu Ambao pengine ni watu wazima, pengine sisi wadogo. Ukipata watu wazima hapa, ukimuuliza kwa mfano tu peke yake, namna gani walivyokuwa wazee wetu walivyokuwa na afya, namna gani wazee wetu walivyokuwa na umakinifu katika roho zao, kimaisha, kifikra, utakuta kila mmoja kwamba zamani kulikuwa kuna raha zaidi, zamani watu walikuwa wametulia zaidi. Sababu ya jambo hili ni kwamba hii ni aya iliyotuambia inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, tutawatia hasara. Walikuwa na mazao yao na mashamba yao, tutavundilia mbali sisi, tutakuwa tumewatia hasara. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumilizwa kwamba aweza kuangamiza mazao ya watu au wanyama, hayawani, mifugo ya watu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekuja awe ni rahma. Sasa hili ni mfano wetu sisi na ulimwengu. Tulivyokosea ulimwengu tumefika hali hii, kumekuwa hakuna tena afya, hakuna tena umakinifu, hakuna tena upendo, hakuna mambo kadha wa kadha yaliokuwa mazuri, nyakati baraka hakuna, za chakula, za riziki, zote zimekuwa hakuna. Tatizo nini? Tatizo hatukuelewa sisi ni kitu gani katika hunu ulimwengu. Hatukuelewa namna gani tutakwenda na hunu ulimwengu ambao tumeumbiwa. Mfano hayo ni tukitoelewa namna gani ya kwenda sisi baina sisi kwa sisi, mwanadamu na mwanadamu mwenzake, Muislamu na Muislamu mwenzake, mtu na aliye karibu na yeye. Ikiwa hatutojua namna kwenda, basi bila shaka tutakuja kukuta kwamba mambo yameharibika na hatuelewi twenda wapi. Mwenyezi Mungu atufungue akili, aturegeshe nyuma, atujalie tuyafahamu haya tuyasikiao na tuyafuate, ili tuweze kurudisha ile hali nzuri aliyokuweko zamani, watu walivyokuwa wakiishi kwa usalama, wakiishi kwa amani, hakuna mwenye kuogopa, hakuna mwenye hasira na mtu, hakuna mwenye chuki na mtu, kila mmoja watu wapendana vizuri. Leo watu wapigana nchi kwa nchi, utakuta haya Misri na Ethiopia wateta. Kwa sababu gani? Hawataki kwenda kuelewana kwamba hii viumbe vya Mwenyezi Mungu, maji haya yaliyotengezwa ya Nile yaenda namna kadhaa, tutatumia vipi? Na zamani watu walikitumia, lakini leo la, wamefanya pupa, imekuwa sasa ni vita viko milangoni baina nchi na nchi. Mfano na tuwapatiana ni kwa sababu ya kutotumia ile neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo litumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kutuunganisha viumbe wote, kutuunganisha kila aina ya kiumbe, na sisi sote tutakamilishana, tutasikitikiana, tutajua namna gani tutatumia maji, tutajua namna gani tutatumia miti, tutajua namna gani tutatumia jua, tutajua namna gani tutatumia viwanda, ili kusudi.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Katika yaliyozungumzwa kuhusu umoja, yamezungumzwa mambo mengi, na kama ada yetu huwa tutachangia katika yaliyozungumzwa ili tuzidi kufahamu japokuwa kidogo tu, kisha tuende katika mada yetu inshallah, au nafasi yetu ya kuuliza maswali. Na katika yaliyozungumzwa kuhusu umoja tunarudia, hakika umoja si Uislamu peke yake, kwamba tuwe na umoja katika Uislamu peke yake. Umoja unaotakikana ni ulimwengu mzima kupatikana ule umoja, na ndio pale ukaona kwenye Uislamu tumefundishwa sisi tuwafanyie wema Mpaka wasiokuwa Waislamu, ili kupatikana ule uwiano na kuelewana na umoja kati yetu. Mathalan, ili kupatikane umoja kwa wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuangalie katika Uislamu kuhusu suala zima la jirani, haki ya jirani. Katika haki za ujirani, haki za jirani mpaka asiyekuwa Muislamu tumeambiwa lazima tumtimizie haki zake katika ujirani, tumpe haki yake ya ujirani. Kama wewe na yeye waishi karibu, basi hufai kumfanyia ubaya, bali watakikana kama wewe ni Muislamu kae naye yule ambaye si Muislamu kwa wema, na ukae naye kwa kumtimizia zile haki za ujirani, kwa kutomuudhi, na uwe ni badala ya kumuudhi, bali licha ya kumuudhi, unalotakikana wewe kwa jirani yako ni kumfanyia wema, kumsaidia, kumfanyia mazuri, kukaa naye kwa uzuri, kumjulia hali. Na hii ndiyo sunna ambayo tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuwa kila mtu umpe haki yake. Anzilu nasa manazilahum, kwamba ni kila mtu umpe daraja yake. Ndio mafundisho ya dini yetu. Na katika Islamu ndi mfano katika hii dunia wa kuleta umoja kwa wote. Wewe Muislamu uwe ndiye mfano katika hii dunia kwa kuleta umoja kwa wote, waje pamoja na mkae kwa amani na maelewano na uwiano. Ndio ukaambiwa lazima umtimizie haki zake kama jirani yako, hata kama si Muislamu, hufai kukaa naye kwa wema. Ukaona tena umoja unaotakikana kwa viumbe wote jumla, tukiangazia ile aya wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Mwenyezi Mungu anasema hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote duniani. Sasa utakuta katika mafundisho yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ametuamrisha sisi Waislamu tuwahurumie viumbe wote, akasema irham man fil ardhi yarhamka man fis sama, au irhamu man fil ardhi yarhamkum man fis sama, muhurumieni, umuhurumie nani aliye katika ardhi, yoyote awaye, ukae naye kwa huruma, uishi naye kwa huruma, usimdhulumu, usikae naye kwa ukatili, kuwa mtu mzuri, wewe uwe ndio mfano kwa wote, viumbe wote. Sisi ni umma wa rahma, sisi ummati Muhammad ndio wafuasi wa Mtume Muhammad aliyetumilizwa kuwa ni rehma, ni huruma kwa viumbe wote, na sisi kama wafuasi wake mpaka tuwe ni mfano kwa viumbe wote katika hili swala zima la huruma na kuishi na kwa wema na wenzako. Ikija kwa Waislamu, kwa Waislamu ndio kabisa wameambiwa iwe ndio sifa yao, ruhamaun bainahum, ruhamaun bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadla min Allah. Wao kwa wao wawe wenye kuhurumiana, ni amri. Waislamu wazidi kuhurumiana wao kwa wao. Sasa ikiwa wewe Muislamu umetakikana umuhurumie hata asiyekuwa Muislamu, mpaka hayawani, mpaka yoyote, je, Muislamu mwenzako atakana umuhurumie kiasi gani? Bila shaka Muislamu mwenzako atakana umuhurumie zaidi, na kutakuwa na malipo zaidi katika kulipwa kwenye hili jambo la kuhurumia na kukaa na kiumbe mwenzako kwa wema. Inshallah, taaliki ndogo tu hiyo, tutakoma hapa. Tukitaka kuendelea kueleza tutaharibu ule utamu wa hii mada iliyopangwa na al-Ustadh Muhammad Kibwana, ambayo itaendelea mada ya kuhusu umoja. Inshallah sasa hivi tutarudi katika suala, kama kuna suala yoyote aweza kuuliza kuhusu yale yaliyozungumzwa au kuhusu mambo ya somo. Na katika suala ambalo kuna suala liliulizwa twadaiwa hatujalijibu suala lenyewe, inshallah tajaribu kulijibu leo kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia. Liliulizwa suala kuhusu mambo Nabii ambaye ameongezewa umri, nabii ambaye aliongezewa umri. Katika kupakua pakua tumepata kwenye Sunan Tirmidhi kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema, wakati alipomuumba Adam alayhi salam, baada ya kumuumba Adam alipapaswa mgongo wake, Mwenyezi Mungu akaleta zile roho za watu, kamfuonyesha mfano wa wale watu vile watakavyokuwa kizazi dhuria, kizazi cha Nabii Allah Adam. Katika wale dhuria, na ilikuwa kila mtu alikuwa akiandikwa alama ishara ya kuishi umri wake katika baina ya jicho na jicho, miaka mingapi ama. Sasa ikawa katika wale kwenye macho yao akamuona mmoja yuwang'ara wameremeta katika wale, akamwambia ya Rabbi, huyu nani? Mwenyezi Mungu akamwambia huyu Nabii Daud, katika wale vijana wake watoto wa Nabii Allah Adam, huyu Nabii Allah Daud. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashamwekea ishara, akamwambia huyu ataishi miaka mingapi? Naona wang'ara, lakini sijaona, kana kwamba hajamuona ile hisabu ya miaka yake, kama kidogo tu miaka 60 tu. Akasema basi muongezee, kwani umri wake ni kidogo huyu mwanangu huyu Daud alayhi salam, muongezee. Akamwambia basi tutatoa katika umri wako, tamuongezea yeye kidogo. Akaongezewa miaka 40, akaongezewa Nabii Allah Daud. Nabii Allah Adam alipofika umri wake kumalizika kuisha, akajipata sasa malakul maut amemtembelea, akaona mimi mbona nafa haraka, na alikuwa hisabu yake ajijua yeye ni kwenye 100 kuendelea. Akaona sasa kana kwamba amesahau, maanake alikuwa amesahau, alipeana 40 years, akamwongezea mwenzake Nabii Daud. Ikawa ile miaka ameiona imeisha haraka umri wake, akamwambia Rabbi, vipi, mbona mimi umri wangu umekatika haraka na hujakamilika hesabu yangu ninavyoelewa? Ndio kaambia umesahau wewe. Mimi akaanza kuwa amesahau na akaanza kuruka ama kukataa ili uongezwe. Sasa hii ikawa ndio tabia ya mwanadamu, kisha akachukua tabia ya mwanadamu kutoka kwa Adam, ikawa wanadamu wana tabia ya kusahau, wana tabia pia ya kuweza kuona kukimbilia katika kupata, mbona mimi napungukiwa, mimi napata. Pia tukiendelea katika umri wao watu, ikawa kila anayekuja, na Nabii Allah Adam alayhi salam Mwenyezi Mungu alimuumba akiwa na urefu wa dhiraa 60. Dhiraa ngapi? 60. Na ikawa ule umri kila umma, kile kizazi kikija kikizaliwa, umri hupungua, na kimo pia hicho cha dhiraa 60 kilikuwa kikipunguzwa punguzwa yeye. Na katika hikma ya hilo kupunguzwa umri na mpaka hizo kimo na nguvu, kuna hikma zake pia. Mwenyezi Mungu amefanya mambo kwa hikma zake, kwa sababu lao angekuwa watu leo ni dhiraa 60, na leo wakati ulioendelea kiasi gani, na wewe watu ishi miaka 1000 na wenye miaka 500, hata watu maasi wangekuwa mengi labda katika hikma hiyo, na watu wangekuwa na kiburi zaidi. Ikiwa vijitu vya leo, watu wa leo wadogo wa futi 5 na futi 7, mkubwa sana ni huyo wa futi 7, labda ndiye mrefu, mepita maelezo. Sasa yeye huyo, watu wa leo fujo walionalo duniani kwa kumwagana damu na fujo kwelikweli na kule pwana, bwana, hawangekuwa na afya kama hizo za futi 60. Mtu aweza kutoa kipia cha msikiti kikakirusha huko, kamshika ndovu pia kamrusha. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah katika hili swala kama limeeleweka. Aliongezewa alikuwa Nabii Allah Daud kwa namna tulioipata kwenye hadithi iliyoko kwenye Sunan Tirmidhi. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa swala hili, nafikiri limeeleweka. Kama kuna swala lingine tutalijibu, na kama hakuna tutatia dua inshallah. Naam.
Kwa mujibu wa Qur'an, Nabii Adam alifundishwa allama Adam asmaa kullaha, na Haya aliyozungumza Iblis ya kuwa wewe wamleta binadamu atakuja leta maafa, leo yamethubutu. Tunaona kuna gender marriage, si binadamu aliyofundisha ayatoa wapi elimu ile ya kuwa hawa watakuja leta ufisadi kwenye ulimwengu, hata kutaka kumfanya kuwa Mungu wakosea, kumwambia hawa usiwalete, watakuja leta ufisadi, wataleta madhara ulimwenguni. Yamethubutu yale waliokuwa wao wana elimu ile alitoa wapi?
Shekhe auliza suala ambalo ni kumhusu Nabii Allah Adam pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin, sio? Alafu Ibilisi akamwambia Mwenyezi Mungu katika kumuumba Adam kwamba huyu wa atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Lakini ni nani aliyosema maneno kama haya? Ni malaika au ni Iblisi?
Si nani alisema, walitoa wapi elimu ile?
Ehe, tayeb.
Yake yamethubutu.
Labda suala liwe, maanake alisema maneno kama haya, Mwenyezi Mungu aliwaambia wao wale malaika, sujudu li Adam, sio inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu, watu wa mbinguni wakasema, ambao malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Suala ni walijuaje? Na mambo ndiyo yanayoendelea leo, watu wauana, wamwagana damu na wale wa malaika walijuaje hii ghaibu? Na kulingana na mujibu, tukiongezea katika swali lake, na kwa mujibu wa Qur'ani inasema qul la ya'lamu al-ghaiba man fi samawati wal ard, sema wewe Muhammad, waambie watu hakuna anayejua ghaibu walio mbinguni na walio ardhini illa Allah, anayejua ghaibu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hawa wamejuaje kwa yatakuja haya na twayaona ndio yaliokuja ya watu kuumizana na kuuana na kumwagana damu? Swala hili inshallah ni zuri na inshallah tutalijibu kwa kina kijaliwa hai kesho, kwa sababu wakati umekwisha. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali nabiyyina Muhammad. Allahumma rabbana allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nusina warzuqna tilawata alquran abadan ma abqaitana wa tawaffana wa anta radin anna. Allahumma ya hayyu ya qayyum برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، والحمد لله رب العالمين.